Nipo Nyakato Kangae. Sasa nakuwa nashangaa ndugu zangu wananitenga, kila nikienda nyumbani nakamatishwa kwa migambo, napelekwa polisi, napigwa rungu bila sababu. Nikirudi nyumbani naambiwa mara eti oh, nimewaibia vitu vyao, wakati wameshauza magari, wameshafanya nini, mambo yao yanaendelea vizuri, wao wanaishi Dar es Salaam. Huku nyumbani wamechukua mpangaji, kumbe wamewaweka pale, kodi wanachukua wao. Unaona, mi bibi yangu mwenyewe anaishi maisha ya kuungaunga
Kwa hiyo mpaka sasa hivi kodi wanachukua wao.
wao toka mwaka, yani babangu mwenyewe nimemzika humu. Unaona, mamangu amezikwa Zanzibar.
Na mama yako amezikwa Zanzibar. Yule baba yako, wale ndugu zako kwa jina unakumbuka?
Wote nawajua.
Mmoja anaitwa nani?
Ahmed ndo ananitania Mohamed Sultani.
Ahmed nani? Sultani. Mwingine
Mwingine na hao hao, yani familia nzima upande wa mama huyo.
hao hao. Kwa hiyo wewe ukienda nyumbani pale unafanyaje?
Naletewa tu kesi, mara nimeibiwa, nimewaibia, mara asubuhi nakamatwa napelekwa kituoni.
Lakini wewe ulikuwa unapenda uendelee kuishi nyumbani.
Hamna, hata mimi mwenyewe sema nilitaka nichukue uamuzi wangu kwamba kila mmoja achukue uhamisho wake afanye ya kwake.
Kwa hiyo ulivyoamua hivyo, wao ndio wakakukataa.
Wakanikataa, wakasema mimi
Haya, asante.
Samahani,
mtoto wa hapa.
Unaitwa nani?
wewe mbona hapo sasa jicho linaonekana unaumia?
Jicho nauma, nilipigwa ngumi huko polisi, kukamatwa na
Umefanya nini? Ulikamatwa kwa kosa gani?
kukamatiwa hapa hapo kosa la uzuzaji.
Kwa kosa gani? Ah, wewe una miaka mingapi?
Miaka 25.
Unaitwa nani? Kuingia kwenye kazi za mtaani au kukaa mtaani umeingia lini?
Mimi toka baba amefariki, kwa sababu nilikuwa naendesha gari afu leseni yangu ilikuwa hai. Sema baada ya leseni yangu kupotea na ikawa imexpire, nikaamua kuanza kujichanganya kufanya kazi yoyote.
Sasa unalala wapi?
Nalala pale hivi.
Lakini tunazo taarifa kwamba makundi kama haya baadhi wanakula unga, wanavuta bange. Wewe unasemaje?
Ni kweli, sema kila mmoja na ushauku wake anavyotaka kufanya. Utamzuia mtu kula unga wakati ni hela yake? Atakuzuia mtu kuvuta bangi wakati ana hela yake? Kweli hapa watoto wote hao unawakuta wengine hapa wanavuta bangi kutokana na makundi jinsi walivyo. Sio kwamba hapa wao wote hawavuti bangi, hapa wote wengi wanavuta bangi kutokana na experience yangu sasa hivi.
Nani anaweza kutuonyesha mfano kwamba mimi navuta bange lakini kwa sababu ya matatizo? Nani anaweza akasema hivi? Tusaidie.
Haya,
Wote hapa wavutaji tu.
Eh? Pale sogea hapa kidogo.
huyu njoo.
Na anza wewe, anza huyu mdogo mdogo. Njoo. Unataka kusema. Wewe unaitwa nani?
Ite
Eh?
Sema naitwa fulani fulani.
jina lako?
Sultani Jumanne Jonas Mwamsongea.
Eh, wewe kwenu ni wapi?
Musoma.
Musoma sehemu gani?
Bunda.
Bunda sehemu gani, kijiji gani? Eh?
Bunda mtaa wa Nyamakokoto.
Umekuja Mwanza lini?
Kuja mwaka jana.
Kwa siku unavuta bange mara ngapi mfano?
Kulingana na unavyochukua bangi
Kwa siku unavuta kama mara ngapi?
au
Eti.
asubuhi, mchana na jioni.
Eh?
Lakini wote
Na inakusaidia nini wakati unavuta? Eh? Ikitokea mtu akataka kusaidia uende shule, una miaka mingapi?
Mimi 15.
15. Mtu akitasaidia uende shule, mtu akitaka uende shule, utaenda? Unaweza kwenda kusoma?
Na ni kwa nini ulikimbia nyumbani?
Kwa nini ulikimbia nyumbani?
Nilikuwaga naondoka hivyo hivyo narudi nyumbani, ndo baba akasema wewe unaenda lakini unarudi nyumbani.
Kilichokufanya uka
Wapige mchele bwana, vipi?
Huyu ndo binadamu sijui alitokea wapi mwanangu, alikuja kuamka pale kwenye mwembe.
Umeshiba?
Kuja kushtuka kuna maskini
Ndolage.
Ndolage. Umekuja mjini Mwanza lini?
Nyie nyamazeni nyie.
Nimekuja 2018.
2018. Na unakaa wapi?
Nimepanga chumba hapa.
Kwa nini unachanganyika na hapa na hao vijana?
Sina kazi ya kufanya.
Kwa unalala hapa wakati mwingine.
Mimi silali hapa, na haya kwangu nimepanga, lakini kazi ya kufanya ndio nakosa. Nilikuwa mlinzi, Unaweza ukaharibikiwa.
Una miaka mingapi?
Miaka 18.
Sababu gani imekufanya sasa uingie kuja kuchanganyika hapa?
Make nilianzia kwenye hawa hawa. Hawa ni wenzangu, nilianzia humu humu japo nilitoka ngaenda kupanga chumba geto.
Lakini ulianzia humu. Kwa nini ulianzia hapa?
Nilianzia hapa.
Yaani ulitoka nyumbani?
Mimi kutoka nyumbani maisha yalikuwa magumu.
Mfano.
Baba alikufa, mama yangu akaolewa na baba mwingine. Kwa hiyo nikawa nabaki mimi nanyanyasika tu, nikija nyumbani nafukuzwa, nalazwa nje kwenye banda la mbuzi. Nikaona nyumbani nitoke nije kutafuta maisha.
Asante sana. Na bangi kwa siku unakuvuta mara ngapi?
Mimi bangi navuta mara moja tu kwa siku.
Asubuhi, jioni. Hauoni kama jambo baya linaharibu labda akili yako, mtazamo wako?
Ni jambo baya, lakini kitu ambacho umezoea.
Aha. Haya, mwingine anaweza kutueleza kwa nini yuko hapa? Huyo hapa. Wewe unaitwa nani? Tugeni nyuma ili tumpate huyo, eh?
Kevin Mzinza.
Kevin Mzinza. Unatokea wapi?
Musoma Kiabakari.
Sehemu gani? Kiabakari. Kijiji gani pale?
Pale Kiabakari Tagata.
Tagata. Una umri gani?
Miaka 11.
Baba yako anaitwa nani? Mzinza nani?
Mzinza Thomas.
Mama yako?
Mwiba.
Mwenyekiti wa mtaa wenu pale? Au mkumbuki? Wewe ni Muislamu Mkristo?
Yaani Mkristo.
Mchungaji wenu unamjua?
Tulikuwa hatuendi kanisani.
Haya, kwa nini uko hapa sasa? Kwa sababu gani nimekuleta hapa? Kukaa na wewe unakaa hapa makaburini, barabarani, baridi yako, joto lako. Kwa nini uko hapa?
Mimi nyumbani mimi nilikuwa na kaka yangu. Mimi nimezaliwa nimemkuta mama sina, naishi na mama watatu pale nyumbani. Sasa baba yeye akatuacha pale kwa bibi. Kazi zote tunafanya, kula tunakula. Yeye akienda hata mwezi mmoja unapita anarudi. Anarudi tena kuja kusalimia, lakini hela alikuwa anatuma. Lakini kakaangu ule mwingine alikuwa na baba yake. Baba yake mwingine ambao ndo mama alikuwa ashaanza kuolewa na yule baba mwingine. Sasa babangu alikuwa hampendi kakaangu. Yaani akija hata usiku anamfukuza. Kakaangu akasema mimi nataka nje niondoke.
Ndio akaondoka kakako.
Akaenda kwa baba yake. Na mimi nikaondoka hiyo hiyo siku nikaenda kwa baba yake.
Kwa hiyo tatizo ni kwamba wewe, nani alikufa? Baba yako, mama yako?
Mimi mama yani hata sijuaji.
Haujui mama yako yuko wapi? Mara ngapi wenzako wamekuingilia kinyume na maumbile?
Sijawahi kutokea.
Wewe umeshawaingilia wenzako wangapi?
Hamna. Si hapa tufanyanaje.
Hapa mfanyanage hayo mambo. Hapa hilo jambo walipo. Basi asante. Nani mwingine?
Naomba ni mmoja atakayezungumzia changamoto mnazokutana nazo hapa.
Nani anaweza kuzungumzia changamoto, matatizo mnayoyapata hapa? Nani anaweza kuzungumzia matatizo mnayoyapata hapa?
Hapa hivi na wewe
Huyu hapa. Wewe umeshasema, aje mwingine.
Anaweza kuzungumzia changamoto.
Nani mwingine? Njoo wewe. Wewe nani? Nani anaweza kuzungumzia matatizo mnayoyapata? Wewe hapa njoo. Asubuhi tuambia vizuri, njoo. Mpe hapa. Ehe. Njoo simame kwa hapa. Labda hapa hivi. Njoo hapa, njoo hapa.
hapa Serengeti.
Mugumu Serengeti.
Mimi huko mimi nimekuja. Yaani mimi kwetu ni mnada ya zamani. Huku Serengeti ni kama mnada ya zamani.
Baba yako anaitwa nani?
Naitwa Meleta Makulu Nyakusa.
Meleta nani? Mama yako?
Naitwa Bahati.
Mzee wenu wa familia pale anaitwa nani?
Naitwa Makulu.
Mwenyekiti wa mtaa?
Naitwa Yaga ni kijana anaitwa Chama.
Sawa. Haya, sasa tuambie kwa nini umekuja kukaa mtaani?
Mimi huko yani wazazi walitengana, kila mtu akawa anaishi kivyake. Mimi sijui hata naishi wapi, lakini kuna siku nilikuwa nimeenda kwa mjomba kijijini. Akawa anatuma hela tusafirishe tulete huku Mwanza. Mjomba
Salama salama. Wewe uko Mwanza?
na mimi nikaiba 10,000 ndo nikaja huku.
Hapa una muda gani unaishi hapa?
Huku na siku nyingi.
Unalala wapi?
Tulalaga hapa hapa.
Kwa hiyo mfano mtu akija kukupa mission au mpango kwamba mkaibe sehemu fulani, unaweza kwenda kumsaidia, si ndivyo?
Na mimi siwezi kwenda kuiba.
Suliba 10,000.
Mimi 10,000 niliiba kwa ajili yani sio yani nilichukua yani mimi tulipigwaga sawa. Nilipigwa yani nikapigwa hapa gogo nikaanza nikazimia pale. Ndo mjomba ndo akaniacha pale nikalala. Nilipoamka ndo kesho yake nikachukua 10,000 nikaenda.
Asante sana. Nani mwingine ambaye anaweza kuja kueleza kwa sababu gani iko hapa? Wewe.
Unaishi na mama wa kambo anakunyanyasa, anakuona wewe kama sio mtoto wako. Baba wa kambo hao anakukimbiza nyumbani eti kisa yeye sio damu yako. Ndio hivyo.
Kwa sasa wito wako unatoaje?
Wafanye nini yani?
Wito wangu mi nawaambia wasifanye mambo kama hayo, maana wanaturundika mtaani tunakuwa wengi mno.
Kwa maisha haya wewe unaonaje? Ni maisha salama au vizuri ni kurudi majumbani na kwenye familia?
Haya maisha sio salama, na kule majumbani penyewe sio salama, yaani yote yanalingana, sio salama.
Haya maisha sio salama na nyumbani pia maisha sasa. Unadhani nini kifanyike? Labda sisi umekutana leo na sisi viongozi wa dini, unatuambia nini tufanye nini kwenye jamii ili maisha haya yawe salama na ya nyumbani yawe salama?
Hapo cha kufanya labda mjisaidie kama elimu, mavazi, watu tupate hata sehemu ya kulala kidogo.
Asante sana. Tunashukuru.